Kutoka jijini Dar es Salaam mpaka mkoani Morogoro ambako tumefika kuzindua jezi za msimu mpya wa 2024 2025 na uzinduzi wa Simba Day kuelekea siku ya Simba Day imefunguliwa katika viwanja vya stendi ya zamani hapa mkoani Morogoro, na sasa tumefika hapa katika hifadhi ya taifa ya Mikumi mkoani Morogoro. Niko na moja kati ya watu wazito sana ama mashabiki wa Simba kindakindaki, mzee wa saluti. Jina langu ni Master Chimbindu, nyuma ya kamera yuko Mpemba. Mzee, mambo vipi?
Safi kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kwa mara ya kwanza wekundu wa Msimbazi Simba wanakifanya kitu hiki kuja kuzindua jezi katika hifadhi hii ya Mikumi. Kwako wewe kama uzoefu wako, kipi ambacho unatazama kwa viongozi wa Simba kupata wazo kama hili?
Cha kwanza Simba ni wabunifu na kila mwaka wanakuja na staili nyingine. Staili iliyopita zamani, msimu uliopita ilikuwa ni kuzindua jezi mlima Kilimanjaro, lakini sasa hivi ni kuzindua jezi katika mbuga za Mikumi. Nini tunajifunza? Mlima Kilimanjaro ni mlima mkubwa Afrika na duniani, upo ndani yake. Ukitoka Everest unaingia huu hapo. Kwa hiyo hapa tunajifunza kuna kitu kimoja ambacho kitaisaidia Simba na taifa kwa ujumla. Isitoshe tu hivyo, msimu huu wamekuja hapa mbugani. Nini tunajifunza pia? Tunajifunza kuna kitu kinaitwa tourism. Tourism, utalii, ni movement of people away from their home to other places for leisure, pleasure or studies. Ni mjongeo wa watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa purpose mbalimbali. Michezo, kutalii mwenyewe binafsi, yani actually vyovyote ambavyo unavyoona. Lakini kikubwa zaidi tupate advantage ya hii tourism. Kuna advantage nyingi sana tunazipata katika hii tourism. Advantage ya kwanza au ya tofauti ni kwamba kuna it creates employment opportunity, inatengeneza ajira kwa watu. Leo hii wewe umetoka Morogoro umekuja huku kwa shughuli ya kumhoji mtu kwa ajili ya kutengeneza content ili uposti, ili viewers waende vizuri, na asilimia kwa sasa kuna watu pia, na pia mwenyewe nina fan base, watu wananitazama, watanitazama kupitia Simba Fans TV. Kidogo unaona hapo tumetegemeana, mimi naongeza credibility na wewe unaongeza credibility. Lakini sio hivyo tu, kuna good relation kati ya mtu na mtu. Tumekuja hapa, kuna watu wengine tulikuwa hatufahamiani. Leo nimefika Morogoro, sijawahi mimi tangu nianze kusafiri hivi kuona mahaba mazito ambao nilioyaona kama nilivyopokelewa. Kwanza nilimetoka kwenye train, kuna mtu alikuwa ametumwa binafsi kwamba yule asipande gari, yule mpandisheni bodaboda asipande, asijifiche kwa sababu sisi hatumuoni. Leo tunataka tumuone njia nzima, na isitoshe tu njia nzima watu walikuwa wanaonyesha sana mahaba, na mimi kwangu imeleta kama furaha fulani. Lakini kubwa zaidi ina boost economic development, kwa sababu unapoingia humu unalipa, ukilipa ina kule kwenye TTB, Tanzanian Tourist Board, uwaga wanatoa scenario ya nani mbalimbali kwamba hii imeingiza kiasi gani. Kwa hiyo hapo tena inajiongeza upana, tunaona kabisa hapa kuna faida kubwa. Kwa hiyo sasa unaona Simba wanakuwa wana ubunifu yani na maana Simba na watu wa utalii sasa hivi imekuwa kama chemist. Chemist tunapozungumza wanasema kwa wale waliosoma chemist, ukichukua solute ukiplus na solvent unapata solution. Ndio tumeona Simba na bodi ya utalii inavyofanya kazi vizuri. Kwa hiyo hiyo ni wapongeze, na pia jezi inakuwa inaongeleka vizuri kwamba ile imezinduliwa mlima Kilimanjaro, ile imezinduliwa kwenye mbuga za wanyama, na sio jezi kwamba ile imezinduliwa amevaa Mama J. Hapana, sisi hatuna mifumo ya namna hiyo. Kwa hiyo naweza nikasema Simba waendelee, viongozi waendelee kubuni na kubuni na kubuni. Unaweza ukasikia mwakani mlima Everest, mlima mkubwa duniani, shauri zako. Kwa hiyo ndo hivyo ndugu yangu.
Sawa, kwenye hapo hapo swala la jezi, alipatikana mzabuni mpya na msimu wake wa pili huu, Sunderland is the only one anakwenda kuzindua jezi yake msimu huu, jezi ya Simba. Unatarajia nini wewe kama mshabiki mkubwa na kile ambacho alikifanya msimu uliopita kwa msimu huu, unatarajia jezi ya namna gani?
Na katika mifumo ya jezi, kadri siku zinavyoenda na ndio ubora unaongezeka. Tulitoka enzi za kina Kichuya zile, watu walikuwa wanavaa jezi tu ambayo iko plain tu peke yake. Kwa hiyo kadri muda unavyoenda na ubunifu unaenda unazidi, ubunifu unazidi. Kwa hiyo tunasema hii ni kama exclusive, tusubiri tuangalie itakuwaje, tukiangalia itakuwaje, alafu ndo tutapata content mpya au story mjini. Maana yake sasa hivi jambo linalobamba ni ubaya ubwela, na umeshaambiwa huu uzi ni uzi wa ubaya ubwela. Kwa hiyo yawezekana, na naamini yawezekana atakuwa amefanya vizuri zaidi ya jana, ndugu yangu.
Pengine kwa kumalizia tu kile ambacho kimefanyika mkoani Morogoro kwa mapokezi mazuri ambayo umeyapata wewe binafsi, lakini pia kwa crew mzima ya wote ambao wametoka Dar es Salaam mpaka wamefika Morogoro na wiki ya Simba imezinduliwa pale, lakini pia kwenye hapa sehemu ya mwisho ya kuzindua jezi, nini unawaambia mashabiki kuelekea Simba Day?
Mashabiki, hapa ni msimu, tunaenda msimu unaofuata. Na sasa nadhani tangu mimi naijua Simba hii imefanyiwa revamping ya kutosha. Sijawahi kuona usajili wa watu wengi kiasi hichi. Ni kwamba inaonyesha jinsi gani Simba inataka kuwa mpya ambayo ile ambayo inayotisha. Kwa hiyo washabiki na wanachama, kuteleza si kuanguka. Misimu miwili mitatu iliyopita haikuwa vizuri kwetu ndani, yani namaanisha domestic wise haikuwa mzuri kwetu, lakini kwa hii revamping iliyofanyika basi nafikiri insha Allah biidhnillah tutafanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa, mashabiki, wanachama, tuwe kitu kimoja, tuzidi kusapotiana. Ni kama jinsi upendo ambao ulionyeshwa leo na watu. Kuna changamoto ilitokea kule station, ukitangaza jambo la wanasimba likawa bure, wanasimba hawana jambo dogo. Yani sisi tulikuwa tunategemea watu watakuwa wachache, nafika pale kumbe kuna watu hadi saa 7 usiku walikuwepo pale. Kwa hiyo hatukuweza kusafiri wote. Kwa hiyo jinsi mtu anavyoipenda Simba yake, mtu akachangishana pale pale, wakapata gari, wengine wamekuja huku. Na sio hivyo tu, walipofika mjini ilikuwa inatakiwa tena kuna gari, kuna utaratibu wa usafiri ambao uliandaliwa, lakini pia viongozi hawakuratibu, yani hawakuweka ile mpangilio mzuri, yani beyond expectation. Unapangilia tuweke kosta 4 za kutoka Morogoro mjini kwenda Mikumi, watu wanafurika, inakuwa kosta 8. Kwa hiyo hapo mnajua unafanyaje. Kwa hiyo wana Simba jinsi walivyokuwa na moyo nini na jamani, nadhani hatutoshi, tunafanyaje? Tufanyeni done, viongozi wanaongezea wakaongezea. Kwa hiyo tukaona hii haitoshi, tuongeze kitu kingine. Kwa hiyo mambo ndio yakawa hivyo. Kwa hiyo kikubwa washabiki na wanachama wawe watulie. Yaani ukisikia wa sasa hivi wawashe wifi na wasizime data, ndio msimu huo.
Asante sana.
Basi shukrani sana ndugu yangu.
Mtazamaji wa Simba Fans TV, kama ambavyo umemsikia hapo mzee wa Jamvia akitoa mzee wa Saluti akitoa maneno yake ambayo kiasi kikubwa umemsikia akisema kwamba Simba waungane pamoja.
Mzee wa Jambia.
Miaka mitatu ambayo wameshindwa kufanya vizuri ni miaka mitatu ambayo wameteleza, lakini pia msimu huu kwa usajili uliofanyika kitu kinaenda vizuri. Wanasema ubaya ubwela ni maneno ya ama slogan ambayo inatumika kuelekea Simba Day ya msimu huu, msimu 2024-2025. Mimi ni Master Chimbindu, nyuma ya kamera Mpemba.